Et de l'autre côté, je n'avais pas de problème financier parce que ton papa pouvait m'aider comme je voulais. Donc, j'avais juste à penser à prendre du plaisir et à en donner. Et quand vous n'avez pas toutes ces pressions, je pense vous pouvez tout faire. Et
Mara nyingi marafiki huwa wezi wa wakati wetu. Kuna muda Plato na wanafalsafa wenzake ni kama walikuwa wanataka kutuona tunafanya mambo yetu bila ushirikiano. Ila kama utakuwa umewaelewa vizuri, basi utaelewa ni nini walikuwa wanamaanisha. Kutoka Athens nchini Ugiriki, mwanafalsafa anayetambulika kwa jina la Plato, ambaye alikuwa mmoja wa wanafalsafa ambao maandiko yao mpaka leo bado yanatumika kama njia ya mwongozo hapa duniani. Alikuwa mmoja wa wanafunzi wa mwanafalsafa mkubwa na nguli hapa duniani ajulikanaye kama Socrates. Plato aliamini kuwa rafiki uliye naye hivi sasa muda mwingi huwa mwizi wa wakati wako. Je, kwako ipo hivyo? Sasa achana na Plato, maana naona kama bado haunielewi.
cet enthousiasme nous a fait.
Ila njoo nikwambie kuhusu gwiji wa soka barani Afrika ambaye amefungua ukurasa mpya kutoka kuwa mchezaji mpaka kiongozi wa ngazi za juu kwenye soka katika nchi yake.
Messi, Ronaldinho, Messi, oh, it's lovely interplay. And Messi's rolling on here for Eto'o! That's brilliant! An awesome finish from Samuel Eto'o.
Kutoka kusini magharibi mwa nchi ya Cameroon, ambapo unapatikana mji wa Douala, ndipo alipozaliwa gwiji huyo. Miaka 40 iliyopita, mnamo mwaka 1981, tarehe 10 ya mwezi wa tatu, familia ya mzee David pamoja na Christine Eto'o walibahatika kupata kijana ambaye kwa sasa ni rais wa shirikisho la soka nchini Cameroon, Samuel Eto'o Fils.
Antes de contestarte, quería decir también a mi querida esposa, te quiero mucho y gracias por acompañarme en todos los momentos.
Kwa jina la utani unaweza kumuita Sami. Huyu ndiye niliyepanga kukusimulia leo.
Gracias, mujer.
مورينو، دخول ديكان وبالوتيلي عطاو التوازن، ايتو والهدف الثاني، الهدف الثاني للبريزيدنتي.
Alipokuwa mtoto, wazazi wake walianza kutambua kuwa kijana wao anapenda sana mpira wa miguu, hivyo haikuwa kazi kubwa sana kumpeleka kwenye vyanzo vya kukuza soka lake. Hivyo alimpeleka kwenye kituo kimoja ambacho kipo hapo hapo mjini Douala cha Kaji Sports Academy. Mnamo mwaka 1996, Fils alivuka boda na kuibukia nchini Ufaransa, ambapo alikwenda kwa ajili ya majaribio, ila hatua zake zilikuwa fupi sana, hivyo kushindwa kuonekana kama mchezaji mzuri. Ila tamaa ya Eto'o ilikuwa ni kucheza soka la kulipwa, hivyo hakukata tamaa. Eto'o alifanikiwa kujiunga na klabu ya Real Madrid, ila ilikuwa B. Baada ya hapo unaweza sema nyota ya Eto'o ilikuwa kali, hivyo kuanza kuchanja mbuga kuelekea kwenye mafanikio, kwani alijiunga na vilabu kama Real Mallorca ikiwa ni mwaka 2000 mpaka mwaka 2004 na baadaye kujiunga na FC Barcelona ikiwa mwaka 2004 mpaka mwaka 2009, ambapo hapo alianza kujulikana na kupata mafanikio makubwa kwa kubeba vikombe vingi vya ligi na hata vya Ulaya.
Andrés Iniesta la pide Deco, intenta meter y lo hace bien para Larsson, la deja para Eto'o, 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 Eto'o.
Baadaye alitimkia nchini Italia ambapo alijiunga na International Milan mwaka 2009 mpaka mwaka 2011. Pia akiwa hapo alitwaa taji la UEFA Champions League kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Timu nyingine ambazo amepita ni Chelsea, Everton, zote zikiwa za nchini Uingereza. Kwa sasa Eto'o ni rais wa shirikisho la soka nchini Cameroon na amekuwa na bahati baada ya kuwa mwenyeji wa michuano ya kombe la AFCON ambayo timu yake imefika hatua ya nusu fainali.
Sasa utakuwa umemwelewa Plato kuhusu wizi wa wakati wako kutoka kwa rafiki zako. Imeandaliwa na Mkemia. Mimi ni Godfrey Sylvester. Kweli za soka.